Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo sisi tuko siku ya kwanza, na siku hii ina mambo yanayotakikana kuyafanya, na alhamdulillah Mungu ametupa taufiki, tuko hapa na ni watu wenye nguvu. Nitajaribu kuyataja hayo mambo kwa haraka haraka ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Jambo la kwanza ambalo lilitakikana kufanywa, kwa bahati nzuri hili limekusha malizika, ilikuwa ni masala ya kuangalia mwezi, lakini kwa kuwa tumekamilisha idadi na kwa kuwa tupo muda huu ambao mwezi tayari umekusha toka na wala hatuwezi kuuona, napenda nigusie mambo ambayo ni sunna kufanywa usiku huu wa leo. Jambo la kwanza ambalo ni sunna ni kuoga josho maalum, kama vile mtu anavyooga josho kubwa la janaba, kwa kuosha kichwa na baada yake shingo na baada yake upande wa kuume na baada yake upande wa kushoto. Jambo la pili ni swalatu shukri, ni swala rasmi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mungu amekusalimisha na matatizo na mabalaa. Kumshukuru Mungu amekupa taufik ya kuweza kufika kwenye Ramadhani ya mwaka 1440, lakini vile vile kukupa taufik ya kuweza kufikia mahala hapa ulipofikia siku hii ya leo. Kwa hiyo ni sunna kuswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza kama kawaida, baada ya kusoma Suratul Fatiha unasoma qul huwallahu ahad, na rakaa ya pili baada ya kusoma Suratul Fatiha unasoma qul ya ayyuhal kafirun. Na kwenye rukui na kwenye sujudi unakariri hili neno alhamdulillah, shukran, shukran, shukran wa hamda. Unalikariri hilo neno kwenye rukui na kwenye sijida. Kwa hivyo rakaa mbili, rakaa ya kwanza qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya kwanza qul huwallahu ahad, rakaa ya pili qul ya ayyuhal kafirun. Na kwenye rukui na sijda unakariri neno alhamdulillah, shukran, shukran wa hamda.